Karibu tena kwenye makala nyingine kupitia Jay Media ili umfahamu mhalifu tapeli mwenye akili aliyeisumbua dunia na mwishowe kuja kuajiriwa na FBI. Tukiwa mwishoni mwa mwaka 2019, si makusudi yangu kusifia uhalifu, lakini katika ulimwengu huu kuna akili za ziada au vipaji ambavyo watu wanavyo, sema tu ni matumizi yake ndo huwa yanakuwa ya kihalifu. Wazungu hukaa chini na kutathmini faida na hasara ya akili za watu fulani fulani, hata kama walikuwa wahalifu. Leo hii tunamzungumzia Frank Williams Abagnale ambaye baadaye FBI ilibidi wamwajiri baada ya kumkamata na kustaajabishwa na uwezo aliokuwa nao. Kwa wale ambao wamewahi kuitazama movie inaitwa Catch Me If You Can au kusoma kitabu chenye jina hilo hilo, bila shaka watakuwa wamewahi kusikia kisa cha tapeli ama msanii mmoja mwenye akili kuwahi kutokea duniani. Huyu jamaa aliyekuwa akifahamika kwa jina la Frank Williams akiwa na miaka 15 alianza shughuli za kufanya utapeli au usanii kiasi kwamba mama yake ilibidi ampeleke shule ya watoto watukutu. Frank alipomaliza shule aliamua kutafuta ajira, hasa baada ya baba yake kuyumba kiuchumi na kusababisha awe na maisha magumu, vyuma vilikaza. Frank aliamua kuondoka nyumbani akiwa na checkbook pamoja na US dollar 200 katika akaunti yake akielekea New York City kutafuta maisha. Akiwa huko akawa anaishi na familia ya kijana mmoja ambaye walikutana kwenye treni wakati wa safari yake, basi akamuuzia chai, wakawa marafiki na baadaye akafika kwao. Haikuchukua muda mrefu alifanikiwa kupata kazi katika kampuni moja ya stationari akitumia uzoefu alioupata alipokuwa akifanya kazi katika kampuni ya baba yake. Frank aligundua ilikuwa ngumu sana kuishi maisha mazuri katika jiji la New York, hasa hasa ukiwa hujasoma angalau kuwa na elimu ngazi ya diploma. Na ili kuweza kuishi vizuri pale jijini New York, basi alipaswa angalau aweze kupata zaidi ya US dollar 1.50 kwa saa, kiasi ambacho alikuwa akipata. Hivyo alianza kuchangamsha akili kuwa afanye nini ili aweze kuongeza kipato. Hakuchagua kuwa punga namba moja, alichagua kuwa msanii. Alifanikiwa kupata wazo ambalo lingemsaidia kupata kipato cha ziada na hivyo kusababisha miezi ikutane. Akaamua kuchezea leseni ya udereva ambayo mara ya kwanza ilikuwa inaonyesha alizaliwa mwaka 1948, akairudisha nyuma na kufanya ioneshe amezaliwa mwaka 1938, miaka 10 zaidi ya umri wake. Hii mbinu ilifanya kazi, watu walikuwa wakimuona ni mtu mzima kutokana na yeye kubehave na kuonekana hivyo, na pia hata urefu wake wa futi 6 na mvi za urithi ambazo zilikuwa zimeanza kumtoka. Basi ilikuwa ni rahisi sana kumdhania kuwa ni mtu mzima. Frank Williams hakuishia hapo, kaanza kujifanya kama ni mtu ambaye amesoma sana, akijua hii ingemsaidia katika kuongeza mshahara wake. Hata hivyo aligundua hata pamoja na kufanya sarakasi zote hizo, yani za kuongeza umri na kudanganya kuhusu elimu yake, bado hakuweza kupata pesa ambayo ingemsaidia kuishi maisha mazuri kama alivyokuwa ametegemea. Akaamua kuchemsha tena akili, atafutaye achoki siku zote. Frank alikumbuka kuwa alikuja New York akiwa na checkbook, na alipofika New York alifungua check account kupata blank checks. Akadhamiria kutumia hizo check kwa hali ambayo ingempa faida zaidi kuliko ambavyo ilikusudiwa, yani kufanya usanii ama utapeli. Frank akafanya maamuzi magumu, akaamua kuacha kazi na kuanza kufanya utapeli kwa mabenki kwa kujiandikia cheki feki. Alishafanya jambo hili hapo mwanzo, na hivyo akawa ameendeleza huu mchezo wa kujiandikia cheki feki na kuvuta mapena kutoka benki akijipatia madola kibao. Lakini alijishtukia kuwa si muda mrefu mapolisi watakuwa wanafahamu mchezo wake, hivyo akaamua kuondoka kwenda sehemu nyingine na kubadilisha jina. Mpango wa kujifanya rubani wa shirika kubwa la ndege duniani. Frank Williams akiwa na mtoto mmoja alipata wazo la kujifanya rubani, hasa baada ya kushuhudia mara nyingi marubani waliokuwa wakipata heshima katika jamii. Alishashuhudia marubani wengi wakiwa nje ya hoteli ya Commodore wakila bata na mademu wakali wa Kibongo, Kitasha, Kihindi, Kiarabu, Kiitaliano, aka Admire Sa. Akaadmire sana na ile lifestyle, na siku zote alikuwa akiwaza maisha yale ya kula bata kwa kwenda mbele, na akaona ili sasa aweze kuzikashi zile bad checks zake bila bugdha au kutiliwa mashtaka, basi inabidi ajifanye na yeye ni rubani. Hapo tayari alikuwa ameshaziandika cash kadhaa ambazo inabidi akazikash. Basi akaamua kupata sare ya marubani na shirika la ndege la Pan Am, yani Pan American, na kujifanya yeye ni mmoja kati ya marubani wa Pan Am. Akaanza kufanya mchakato. Mtoto wa mjini wanasema Kuku hafi kwa utitiri, na ndivyo ilivyokuwa kwa mtoto wa mjini hafi kwa njaa. Akampigia simu wakala wa manunuzi wa Pan American Airlines Corporate makao makuu na kuambia kuwa yeye ni rubani, ni pilot wa kampuni hiyo ya Pan Am. Na kwa hakika hoteli aliyokuwa anaishi walipoteza sare yake ya kazi. Jamaa kule wakamwambia hamna noma, basi aende kuchukua hiyo sare katika kampuni ambayo wao wamespecialize katika kutengeneza uniform za Pan American mtaa wa Fifth Avenue. Naye pasipo kuchelewa alifanya hivyo. Siku hiyo hiyo alifanikiwa kupimishwa sare na akapewa namba ya mfanyikazi ambayo aliibuni alipokuwa akijaza fomu. Hatimaye Frank alitoka katika lile jengo akitabasamu kimoyomoyo, akiwa ameshikilia sare yake mkononi, akiwa amefanikiwa kuvuka kikwazo kimojawapo katika mchakato wake. Ili sasa kujihakikishia nafasi ile, akaamua kutengeneza na kitambulisho cha Pan American. Baada ya kuangalia katika vile vitabu vya simu maarufu kama Yellow Pages, Frank aligundua kuwa M ndo ilikuwa kampuni inayohusika na kutengenezaji na utengenezaji wa vitambulisho vya makampuni mengi ya ndege ikiwepo Pan American. Akawasiliana na kampuni hiyo, akajifanya yeye pia ni afisa manunuzi ambaye amedhamiria kutengeneza vitambulisho vipya kwa ajili ya kampuni yake. Akaomba kukutane na muhusika wa 3M kwa ajili ya maongezi. Akakutana na afisa wa kampuni anayehusika na mauzo na huko akapewa catalogs mbalimbali za vitambulisho walivyonavyo. Katika hilo akagundua kitambulisho ambacho kinafanana na vinavyotumiwa na Pan American. Akamwambia mhusika wa ile kampuni alitaka apewe copies za sample za vitambulisho ambacho kitawekwa picha ya details zake kama mfano, ili akaonyesha wafanyakazi wenzie vitambulisho vile vitakuwaje. Kitambulisho kile kilifanana kabisa na vile vya Pan American, isipokuwa ilikosekana logo tu. Akatengenezewa, akachukua, akawaonyesha wafanyakazi wenzie kama alivyonasibu kwa yule jamaa. Frank alitatua tatizo hilo la kukosekana nembo kwa kuamua kununua mfano wa ndege ya Pan American, yani toy, ambayo katika hilo ananyofoa hiyo alama ambayo ni famous sana, na kwa makini kaibandika kwenye kitambulisho chake na kuonekana kama vile vile ambavyo vinatumika na marubani wa Pan American. Kikwazo kingine akawa amekivuka sasa, akawa amebakiwa na maeneo mawili zaidi ya kuclear. Alitakiwa kuwa na leseni ya FAA ambayo kila rubani anapaswa kuwa nayo, na pia awe na ufahamu kuhusiana na shughuli ya airlines. Kwanza akaamua kutafuta habari nyingi kadi awezavyo kuhusiana na usafiri wa anga, urubani na pia maneno na terminologies ambazo zinatumika katika kada hii ya usafiri wa anga. Akaanza kuwa anaingia library kujisomea, ingawa alikuta vitabu vingi vimekuwa outdated, lakini alijitahidi kupata ABCs za urubani. Akaona ili kuweza kupata habari za uhakika na za kuaminika, basi aanze kufanya utaratibu wa kupata habari hizi kutoka kwa wahusika wenyewe, yani wafanyakazi na marubani. Akaanza kuandaa mahojiano na wafanyakazi wa Pan Am. Alijifanya yeye ndio mwanafunzi aliyefanya research project kuhusiana na kampuni hiyo na marubani wake. Ilikuwa ni wazo bora kabisa lenye akili. Alijipatia utajiri wa habari za uhakika pamoja na ufahamu kuhusiana na sera, kanuni na utaratibu kama msaidizi wa rubani. Co-pilot, aina ya ndege zinazotumika kwa njia ya kimataifa zinazotumika, jamaa akawa fiti sana katika eneo hilo. Zaidi zaidi alipata kufahamu kuhusiana na deadheading, na deadheading ni mfanyakazi wa ndege ambaye anapata kipaumbele cha kusafiri kwa kutumia ndege nyingine kwenda sehemu mbalimbali bure kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli fulani, na mwajiri ndiyo anayelipa hii safari kwa kila kitu. Hapa Frank alitabasamu na kuona sasa ameuchinja, maana akiwa kama rubani pia wa deadheading atakuwa sometimes anasafiri kwenda sehemu mbalimbali duniani kwenda kula bata akilipiwa na kampuni. Mungu ampe nini Frank sasa? Upere. Elimu yote hii alihifadhi kichwani mwake akiendelea kujikita zaidi katika kukamilisha mpango wake. Ishu iliyokuwa inamfuatia sasa ilikuwa ni kupata leseni ya FAA. Aligundua kuwa bila leseni hiyo asingeweza kujifanya yeye ni rubani, sababu wakati mwingine marubani walitakiwa kuonesha leseni ya FAA ikiwa angepanda ndege nyingine kama staff, yani deadheading, si unajua zile za kibongo. Hata kwenye daladala wakati konda akidai mchango wa mafuta utasikia mimi ni staff, basi ndo wao ili waonekane staff, basi sometimes utaulizwa tuoneshe leseni yako ya FAA. Na Frank aligundua FAA walikuwa na branch, hivyo akajiita Frank Williams na kuwa ametumwa, na akachukua document za maelezo ya vitambulisho baada ya kutumiwa mail ndugu yake ambaye ni rubani. Akachukua na ule mfano wa vitambulisho toka kwenye barua ya vipeperushi vya FAA, akaiweka kwenye printer na kuifanya iwe ndogo na akaibandika kwenye karatasi maalum na kuilaminate.
Shabash! Frank alikuwa tayari ameshaula, huwezi amini. Ilikuwa ni copyright kama zile zile za marubani. Alitabasamu tena na kurusha ngumi hewani ya kujipongeza huku akianza kufurahia jinsi ambavyo atakuwa anakula bata na watoto wakali. Frank sasa akiwaza amezungukwa na watoto wakali. Frank sasa alikuwa ameshakamilisha, ana kila kitu, leseni FAA, leseni ya urubani, sare na ufahamu kuhusiana na kazi hiyo. Yaani kiufupi ukimcheki hivi we mwenyewe unaingia kingi. Yaani huyu jamaa ni rubani. Mkipiga stories za mambo za huko hewani unaweza kujikuta una kama jinsi alivyokuwa fresh. Safari tayari ya kuanza kula bata na kutapeli mabenki duniani. Basi mshikaji akakaza mwendo akiwa ametinga sare zake za urubani na vitambulisho vyake vyote akiwa anatumia jina la Frank Williams, na akaenda mpaka benki kwenda kufungua account akiwa ametinga sare za uniform za marubani, akitembea kimikogo kabisa kwa kujiamini. Katika mabenki yote aliyopita walikuwa wakimheshimu sana, maana miaka hiyo 1960 marubani walikuwa wanatesa sana kitaa. Kama una demu wako ajielewelewe, trust me, rubani angeweza kukupola kirahisi sana na akamgonga akakuachia maumivu. Yaani walikuwa wanaonekana mambo safi sana na wanaheshimika ile kinoma noma zaidi zaidi ya yeye kutoka kampuni kubwa ya kimataifa, na hawakujua ni maskini kuwa huyu alikuwa ni bwana mdogo tutapeli, msanii wa kiwango cha standard gauge. Frank akawa amekuwa mcharo ile mbaya, mademu wengi walikuwa wakimzimia, hasa wale mademu wafanyakazi wa kwenye ndege, na si unajua walivyo wakali. Basi wengi wakawa wanamjia Frank, tunakuzimia jamaa, kuwanyima haki yao, akawa anawapa tu, anawapa tu, anawagaia tu, anawakita tu na mashine, anawapa mkono, akawa anawachalaza bakora, anawapiga kwa ukuni. Si unajua ukishakuwa mwana utamaduni, umchapi mwanamke kwa fimbo, unamchapa kwa ukuni. Watu wakale toka zamani. Ikawa yeye ndo mtu wa kuwa na list, akatiki na huyu tayari, huku tayari, huku bado next week, kumbe aogope nini sasa, uzushi upo pembeni. Kwa kujiamini kabisa akaamua kusafiri kama deadheading kuelekea Miami. Simewahi kuzisikia beach za Miami? Tamka Miami. Alipanda pipa ndege ya Eastern Airlines 127 akiwa na sare zake za kujaza fomu, akiweka details zote. Akiwa huko ndani akaenda mpaka kukaa sehemu inaitwa cockpit. Huko alikaa kwenye siti ya kuwa tayari kwa swali lolote ambalo angeulizwa marubani. Unajua kosa moja tu lingemfanya wamshtukie na wampeleke Segerea kunyea debe. Jamaa alikuwa anajiamini ile mbaya, akakaa mle ndani amechill tu kama mtaalamu ile kinoma. Kinyume na matarajio yake marubani wala hawakushughulika naye kule mbele kwenye chumba chao. Mwishowe wakatua Miami, na hapo akashusha pumzi ya kumshukuru. Afadhali kutoka hapo Frank akagundua sasa atakuwa kila mara anasafiri kama deadheading kwa miaka kadhaa ijayo. Ilikuwa bure, alikuwa anaweza kwenda sehemu yoyote duniani ambako angeenda kucash zile check zake feki. Jamaa akawa anakula bata tu na watoto wakali toka mataifa mbalimbali. Wakati anahojiwa anasema hivi, vitu vitatu vilimsaidia sana katika shughuli zake za utapeli hapa duniani. Moja, muonekano. Mbili, umakini wake katika kutambua mambo, na tatu, kufanya utafiti wa kina kabla ya kufanya jambo lolote. Anasema alijifunza jinsi ya kuweza kutapeli kwa kupitia cash baada ya kufanya utafiti wa kuangalia details fulani fulani kwenye check na kuhakikisha kuwa anazichezea hizo namba katika namna ambayo itachukua muda sana kugundua kuwa zile namba zimechezewa check ni feki. Hivyo alikuwa akiziandika zionekane ni za mbali sana ili zichukue muda mrefu kufuatiliwa, na hivyo kumfanya aweze kujitolea pesa tena tena katika benki hiyo hiyo. Zaidi zaidi Frank alikuwa anafanikiwa sababu alikuwa pia anafungua akaunti ya ukweli kwa jina la kufikiriwa, na mara kadhaa alikuwa akitumia check deposit ya ukweli na kuwapa bank address ambayo alikuwa akiishi au sanduku la barua ambalo angepokea cheki husika. Hizo information zilikuwa zinafanya transaction iwe ya kuaminika kabisa. Kawa anajiandikia cheki kwa jina lingine na kwenda kudraw pesa katika benki mbalimbali hapa duniani. Inawezekana hata Bongo alifika, ila sidhani. Miaka hiyo tulikuwa bado sana. Na pale benki husika ilipokuja kugundua kuwa cheki ilikuwa ni feki, yeye alikuwa tayari ameshaondoka, yupo pande nyingine ya dunia. Tukutane kwenye sehemu ya pili ya makala hii hapa nzuri kabisa kumuhusu jamaa ambaye alikuwa ni tapeli konki kabisa ambaye ameisumbua dunia na baadaye kuja kuajiriwa na FBI.